Kipindi cha ujauzito, siku 0 mpaka miezi 3, kuna homoni maalum inazaliwa kwenye mwili wako, yani inakuwa develop kwa sababu tu wewe ni mjamzito. Na hii homoni mara nyingi ndio inayokusababisha wewe usikie kichefuchefu, usikie kutapika, ujisikie sio vizuri. Hii ni homoni muhimu sana kwa kipindi cha kujenga nyumba, tuseme inaitwa placenta, ule ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana ni vitu gani unatumia kipindi hiki. Usizuie tu kutapika na kichefuchefu. Kumbuka hiyo ni pati muhimu ya kumjenga na kumfanya mtoto awe binadamu kamili, mwenye akili timamu, mwenye viungo vyote na mwenye uwezo wa kufanya maamuzi atakapokuja hapa duniani. Kumbuka umebeba taifa la kesho. Kumbuka umebeba rais, mbunge, kiongozi wa kesho. Kumbuka umebeba mama wa kesho. Kumbuka umebeba baba wa kesho. Maamuzi yoyote unayofanya yanatakiwa ya focus kujenga ulichobeba na kujilinda wewe mama. Kwa hiyo hapa ni nafasi kubwa ya baba kushirikiana na mama kuhakikisha hichi kipindi mama anakivuka salama. Japokuwa si wote wanaopata shida, lakini wengi wao hii homoni inawapelekea kupata mambo mengi na yaita maruerue, mara uko vizuri, mara uko vibaya, mara unasikia kichefuchefu, mara unajisikia kama unaenda mbio, mara unatapika, unataka hiki utaki hiki hivyo. Lakini ili mradi kuna mabadiliko yanatokea na mwili wako unapitia mabadiliko mengi. Hapa kama ndio ulikuwa binti, sura inaanza kubadilika, mwili unaanza kubadilika. Usiogope, baada ya kujifungua muda mfupi tu utarudi kwa msichana tena mrembo sana. Usiogope, tunza hicho kiumbe ulichobeba.